ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia thamaratul amali salihi wa awaqibul amali sayyi, matunda ya kufanya matendo mema na mwisho mbaya, au mwisho wa amali ambayo ni mbaya ambayo watu wanayoifanya katika dunia hii. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna likulli amalin yaqumu bihi al-abdu, hakika kila amal ambayo anayoifanya mwanadamu, taudu atharahu ala sahibiha fi dunya wal akhirah, inarudi athari yake ama inaregea athari yake kwa yule mwenye kuifanya amali hiyo katika dunia na katika akhira. Ile amali njema ambayo unayoifanya katika dunia, athari yake, matunda yake yanarudi kwa yule ambaye atakuwa anafanya amali njema hiyo. Maana yake utayaona matokeo yake katika dunia na utakwenda kuyaona matokeo yake siku ya Kiyama. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, man amila salihan, yoyote mwenye kulifanya jambo jema, yoyote mwenye kufanya amali nzuri, fali nafsi, anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Unapotoa zaka, unaposwali, unapofunga, ukaenda hija na kutoa sadaka na mambo mengine ambayo ni mambo mazuri, unapoyafanya masala haya huwa unaifanyia nafsi yako wewe mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na yule ambaye atakwenda kuyafanya maovu, atakwenda kuyafanya mambo machafu, maana yake katika hii dunia, fa alaiha, vile vile inarudi kwake, atayaona matokeo yake, ataona athari yake na ataona malipo yake mwanadamu huyo. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako mlezi Muhammad ni mwenye kumdhulumu mwanadamu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumdhulumu kiumbe chochote katika dunia. Kwa hiyo ile amali ambayo ni nzuri utakayoifanya katika dunia unajifanyia mwenyewe kwa ajili ya nafsi yako. Siku ya Kiyama utakwenda kuyaona malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile katika maisha yako ya dunia utakwenda kuyaona matokeo mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye atakuwa anayafanya mambo machafu, anafanya kila aina ya mabaya na maasi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuyapata malipo yake ya kufanya yale maasi katika dunia, lakini vile vile athari yake na matunda yake atayapata katika dunia kwa kufanya kwake amali ambayo ni mbovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuwa Mola wako mlezi ni mwenye kumdhulumu kiumbe chochote. Hii ni Suratu Fussilat aya nambari 46. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, man amila amalan saliha, mwenye kufanya amali iliyokuwa njema, mabniyan ala qa'idatin imaniyatin sahiha, amali iliyojengwa juu ya msingi wa kiimani na imani ambayo kwamba iliyokuwa sahihi, yaudu naf'u imanihi wa amalihi linafsi, itaregea manufaa na faida ya imani yake na kufanya kwake lile jambo zuri katika nafsi yake. Wa man amila amalan sayyi'a, na yoyote mwenye kufanya amali ambayo ni chafu, bikhtiyarihi, kwa kupenda kwake, hajalazimishwa na mtu yoyote, yeye mwenyewe akaamua kuufanya uchafu katika dunia. Mfano, kaamua kwenda kuzini, kaamua kula riba, kaamua kusengenya, kaamua kufanya ambalo linamuudhi Allah jalla fi ula, yeye mwenyewe kwa khiari yake, wa iradatihi, na matakwa yake, bimaana yeye mwenyewe ametaka kulifanya hilo. Fadararu isaatihi yaudu ala nafsi, madhara ya kufanya jambo lake baya litarudi kwenye nafsi yake. Hiyo ni lazima. Allah subhanahu wa ta'ala lazima katika dunia hii kwa kulifanya lile jambo ambalo ni baya atampa matokeo mabaya, ili amuonyeshe hili ulilolifanya sio sahihi wala siko radhi nalo. Wama rabbuka ya Rasulallah, na hakuwa Mola wako mlezi ewe mtume wa Allah, Yadhlimu ahadan minhum, ni mwenye kumdhulumu yoyote miongoni mwa ummati Muhammad. Bal humu dhalimuna li anfusihim, bali wao wenyewe wameamua kudhulumu nafsi zao. Idh irtakabu sayiati, pindi walipoamua kwenda kuyafanya mambo maovu na machafu. Wahum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua, annahum muaqabuna alaiha, hakika watakwenda kuadhibiwa juu ya maovu waliyoyafanya. Hasba qanuni aljazai rabbani, hii ni kulingana na sheria na kanuni ya Allah jalla fi'ula. Hakuna ambaye atakwenda kudhulumiwa na Allah jalla fi'ula. Ikhwata al-iman, al-amalu salihu lahu thamaratun adhima fi dunya wal akhirah. Matendo mema yana matunda makubwa katika dunia na kesho akhira. Unapokuwa umesimama imara, ukawa unayafanya mambo mazuri, mambo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula, Allah hakukuacha bure bure kwa kuyafanya kwako yale matendo mazuri. Kuna matunda ambayo anayapata yule ambaye atakuwa anayafanya matendo mema. Sasa nataka nianze na yale matunda ambayo anayoyapata yule mwenye kuyafanya matendo mema katika dunia. Wa min thamarati al-amali salihi, na miongoni mwa matunda ya kufanya matendo mema au amali njema, tibul hayati fi dunya wal akhirah, ni kuwa na maisha mazuri katika dunia na maisha ya kesho akhira. Yule ambaye atakuwa anafanya matendo mema, maana yake yale mema ambayo aliyoyaamrisha Allah tuyafanye na yale mema ambayo mtume wake ametuamrisha tuyafanye, yoyote ambaye mwenye kuyafanya mema hayo, basi atambue tunda la kwanza ambalo atalipata, atakwenda kuyapata maisha mazuri katika dunia ya Allah na kesho yaumal qiyama. Law annana sa'alna ayya muslimin, lau sisi tunamuuliza muislamu yoyote an ghayatihi, kutokamana na lengo lake katika hii dunia na kesho akhira, laqala, hakika atasema mwanadamu huyo, innahu yuridu an yaisha sa'idan, hakika ya mwanadamu huyo anataka kuishi maisha mazuri. Hakuna mwanadamu katika hii dunia ambaye hataki kuishi maisha mazuri. Mwanadamu utakapomuuliza, basi lazima atakwambia katika dunia anahitaji maisha mazuri. Hakuna ambaye hataki happiness katika dunia. Kila mmoja anakimbilia kupata maisha mazuri. Wa an yamuta hamidan, na vile vile anataka kufa katika hali nzuri, aache watu wakimzungumzia vizuri mwanadamu kama huyo. Wa an yub'atha aminan, na vile vile lengo lake anataka kufufuliwa siku ya Kiyama akiwa na amani mbele ya Allah jalla fi'ula, maana yake ikiwa amesalimika na moto wa Jahannam. Fahadhihi ghayatun sharifatun ala kulli ahadin, hili ndilo lengo zuri ambalo analitarajia kila mmoja katika dunia hii. Walakinnaka in sa'alta, lakini utakapouliza mal wasilatu, ni ipi njia, maana yake ya kuyafikia hayo malengo ambayo ni mazuri, kuishi katika dunia ukiwa katika maisha yaliyokuwa mazuri, kufa katika dunia kifo ambacho anakiridhia Allah jalla fi'ula, kufufuliwa siku ya Kiyama ukiwa na amani mbele ya Allah jalla fi'ula. Lau utamuuliza mwanadamu ni ipi njia ambayo itakufikisha katika malengo hayo, Tabayanat al-ara'u wa tadakhalat al-ahwa'u, jawabu lake litaingia nini? Rai mbalimbali na matamanio mbalimbali. Yani natamani niwe hivi, lau kama ingekuwa hivi nitakuwa hivi. Mwanadamu ataanza kukuletea rai mbalimbali, fikra mbalimbali juu ya kuyafikia malengo kama hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tariquka ila dhalik, njia yako ya kulifikia lengo hilo. Lengo gani? La kuishi maisha mazuri katika dunia, kufa kifo ambacho ni kizuri anachokipenda na kukiridhia Allah jalla fi ula, na kufufuliwa siku ya kiyama ukiwa na amani mbele ya Allah jalla fi ula. Al-imanu wal amalu salih, ni kuwa na imani ambayo ni sahihi ya Allah jalla fi ula na kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Wa idha haqqaqa almuslimuna hadhaini shartaini, na pindi watakapohakikisha Waislamu masharti haya mawili, wa atau bihadhaini la amraini, wakaamua kuyafanya haya mambo mawili, maana yake kumwamini Allah jalla fi ula na kuyafanya matendo mazuri, tahaqqaqa almaqsudu min alhayati at-tayyiba waljazai alhasani, hakika makusudio yatapatikana katika upande wa maisha mazuri katika dunia na malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah jalla fi ula. Njia ya kufikia malengo hayo ni njia mbili peke yake: al-imanu billah wal amalu salih, kumwamini Allah jalla fi ula na kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Wengi wanadai wamemwamini Allah jalla fi ula. Yoyote utakayemuuliza, je, wamuamini Allah jalla fi ula yupo? Anakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na muamini. Lakini watu wanafeli mahala gani? Katika jambo la pili, wengi huwa hawayafanyi matendo yaliyokuwa mema. Hapo ndipo watu wanapofeli na kuanguka. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, man amila saliha, mwenye kuyafanya matendo mema, mwenye kufanya amali iliyokuwa nzuri, min dhakarin au untha, kutokamana na mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Anayafanya haya matendo mazuri, anafanya amali za kumridhisha Allah jalla fi ula, lakini vile vile anaamini Allah jalla fi ula. Allah anasema nini? Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, hakika Muislamu huyo tutakwenda kumpa maisha yaliyokuwa mazuri, tutakwenda kumpa maisha yaliyokuwa safi. Wengi huwa wanafikiria maisha mazuri ni mtu kuwa na mali, ni mtu kuwa tajiri, ni mtu kumiliki hazina kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanafikiria hivyo, lakini tutaangalia maulama wametafsiri vipi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika tutampa maisha mazuri mtu huyo. Qala Sa'id ibn Jubair wa Ata, amesema Sa'id mtoto wa Jubair na Ata, hiya rizqul halalu, maisha mazuri yanayokusudiwa na Allah jalla fi ula, Allah atakwenda kumjalia mwenye kuyatenda matendo mema na kumwamini yeye, atampa riziki iliyokuwa ya halali. Hii ndiyo tafsiri ya kwanza. Yoyote ambaye ana imani ya kumwamini Allah jalla fi ula na akaamua kuyafanya matendo mema katika dunia, maisha mazuri ambayo yanayokusudiwa na Allah jalla fi ula, Allah atakwenda kukupa riziki ya halali.
Maana ukipewa riziki ya halali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umesalimika na yale majibu ambayo ni machafu yatakufanya uingie kwenye moto wa Jahannam. Tafsiri ya kwanza ni hiyo. Waqala al-Hasanu, na amesema al-Hasanu, maisha mazuri hiya alqanaatu, nayo ni kuridhika ama kutosheka na kile kidogo. Mwanadamu anapokuwa na sifa ya kuridhika, anapokuwa na sifa ya kutosheka na kile kidogo ambacho Allah Jalla fi ula amemjalia nacho, huo ndio utajiri ambao utamsaidia kwenye dunia hii. Maana yake hatokuwa tayari kuwaangalia wale waliopewa kingi na Allah Jalla fi ula, hayuko tayari kwenda kuyafanya mambo mabaya kwa ajili ya kuweza kurundika mali kwenye maisha ya dunia. Wa misdaqu dhalik, kuyasadikisha maneno ya Al-Hasan, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa alghina, sio utajiri, an katharati al-aradhi, kuwa na mali nyingi. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sio utajiri kumiliki mali nyingi katika hii dunia, walakinna alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni kutosheka kwa nafsi ya mwanadamu. Huu ndio utajiri mkubwa katika dunia hii. Hadithi ameipokea Imamu Bukhari kwa nambari 6446, Muslim kaipokea kwa nambari 1051, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 210. Warawahu Aufu anil Husni. Bado tunaangalia maisha mazuri, na amepokea Aufu kutoka kwa Al-Husni. Waqala, na amesema, la tatibu alhayatu li ahadin, hawezi kuwa na maisha mazuri mtu yoyote, illa fil janna, isipokuwa peponi. Maisha mazuri huyu anamaanisha ndani ya dunia hakuna, lakini maisha mazuri utakwenda kuyapata mbele ya Allah Jalla fi'ula, wakati amekuingiza kwenye pepo yake. Kila mmoja katika dunia ukimuuliza, je, unataka kuingia kwenye pepo ya Allah? Yaqulu laka na'am, anakwambia ndiyo. Vipi unaingia kwenye pepo ya Allah hali ya kuwa hauko tayari kumfanyia Allah matendo yaliyokuwa mazuri? Ili uweze kuipata pepo ya Allah Jalla fi'ula, lazima umuamini Allah Jalla fi'ula na uweze kuyafanya mazuri katika dunia hii. Kwa hiyo anasema la tatibu alhayatu li ahadin, hayawezi kuwa maisha mazuri kwa mtu yoyote illa fil janna, isipokuwa maisha mazuri yapo kwenye pepo ya Allah. Nenda kwenye tafsiru al-Baghawi utakwenda kuyapata maneno hayo. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na hakika tutawalipa wale waliomuamini Allah na kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri, tutakwenda kuwalipa malipo yao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Hiyo ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, na wala Allah hayuko tayari kwenda kinyume na ahadi yake. Kaangalie Suratu Nakhli aya nambari 97. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hilo lilikuwa ni tunda la kwanza kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kumwamini Allah Jalla fi'ula na kuyafanya matendo mazuri katika dunia. Allah atakwenda kumpa maisha mazuri kwenye dunia, lakini pia atakwenda kuwalipa mazuri zaidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Wa mina thamarati alazimati lil'amali salih, Na miongoni mwa matunda ambayo ni makubwa kwa ajili ya kuyafanya matendo yaliyokuwa mema, istimraru al-ajri ba'da al-mauti, ni kuendelea malipo baada ya mtu kufa. Matunda yaliyokuwa mazuri ambayo atakwenda kuyapata kwa yule ambaye aliyefanya matendo mazuri, kuna matunda ambayo atayapata, maana yake atakuwa amekufa hali ya kuwa duniani bado kuna mambo ambayo yanamfikia akiwa ndani kwenye kaburi lake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sab'atun tajri lil'abdi ba'da mautihi wa huwa fi qabri, mambo saba yataendelea kwa mwanadamu kumfikia thawabu zake baada ya kufa kwake, na yeye hali ya kuwa yupo ndani ya kaburi lake. Sasa ebu kuwa makini, uyasikilize hayo mambo saba ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, lengo na sisi tuweze kuwajibika kuyafanya mambo saba hayo. Wakati ule tunawekwa kwenye mwana wa ndani, tunawekwa kwenye kabri ambalo linatisha, kabri ambalo kwamba litakuwa na giza na wadudu mbalimbali, uwe kuna amali ambazo ulizozifanya zinafikisha ujara na malipo wakati ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza, man allama ilma, ni yule ambaye atakayefundisha elimu. Elimu hii ambayo ni ya kisheria, ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha kwenye hadithi hii katika sehemu ya kwanza ya kwamba yule ambaye atakuwa na sifa ya kuwapa elimu, iwe ni wazee wenzake, iwe ni vijana wenzake, iwe ni watoto, lakini ni elimu ambayo ya kisheria yenye faida kwenye dunia hii, atambue wakati ule amekufa, bado itakuwa thawabu zinamfikia mtu yule ndani ya kaburi lake. Haya ni matunda ya kwanza. Lakini pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au kara nahran, au mtu akaamua kutengeneza njia ya kupita maji katika mto. Hii mara nyingi inaingia kwa wale wakulima. Umeamua kwenda kwenye mto ukatengeneza njia za maji, maji yale yakawa yanaingia kwenye mashamba ya ndugu zako, yanaingia kwenye mashamba ya wenzako kwa lengo la kuleta rutuba na ardhi ile kuwa na rutuba nzuri na kutoa mazao mazuri. Wallahi, unapolifanya hilo, ukifa thawabu bado zinakufikia ndani ya kaburi lako. Haya mara nyingi yanapatikana kule mashambani, kwa lugha ya kwenu ushago. Mtu anakwenda kwenye mto, anaamua kutengeneza njia za maji. Sio atengeneze kwa ajili ya shamba lake peke yake, bali atengeneze kwa ajili ya mashamba ya wenzake, iwe ni Muislamu iwe sio Muislamu, lakini ameamua kuifanya hii kheri, lengo ili waweze kuyapata maji, wawe na mazao mazuri, ili waweze kutumia na familia zao na jamii iliyowazunguka. Wallahi, wakati umekufa, kitendo kile kinaendelea, thawabu zinakufikia ndani ya kaburi lako. Lakini leo huwa tunaona ni utumwa, sio? Nitakapomtengenezea jirani yangu njia, maji yafike kwenye shamba lake, itakuwa huu ni utumwa. Maana yake atapata mazao yaliyokuwa mazuri, itakuwa inanisaidia nini mimi katika familia yangu? Ittaqillah, muogope Allah jalla fi'ula.
Kuwa na ujirani mzuri. Utakapoufanya ujirani mzuri katika kumsaidia ndugu yako maji yakamfikia, ule ni ujra ambao utakwenda mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo la pili ni mtu mwenye kutengeneza njia kwenye mto. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au hafara bi'ran, au mtu akaamua kuchimba kisima. Umeona watu wanateseka na maji, watu wanahangaika, ukaamua kwenda kuwatafuta watu wakachimba kisima, kisha maji yale ukaamua kuyaacha fi sabilillah, haumlipishi mtu hata shilingi kwenye maji yale. Ule ni ujra na malipo ambayo yanakufikia hata kama umekufa. Jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au gharasa nakhlan, au mtu akaamua kuupanda mtende. Lengo lake kupanda mtende ule, tende zile zinapotoka ameuacha free, ameuacha hivi hivi, watu waweze kuchuma zile tende na kula. Yale malipo yanakufikia ila yaumil qiyama. Na sio lazima mtende, kwa sababu huku kwetu Afrika tende huwa hata zikimea sio zile zinazofahamika tende, zinakuwa rangi ya yelo. Lakini hata unapoamua kupanda mti wowote ambao ni wa mtunda, mfano ukaamua kuupanda muembe, muovakado, yani mparachichi, ukaamua kuuacha free, watu wakaamua kuyachuma maembe yale au maparachichi yale au maovakado yale, wallahi unapata ujra ya milele mpaka yaumil qiyama. Lakini unaliweza hilo? Watu leo wanapopanda miembe yao wao wanazungusha fensi, sio? Ukipita ukiangalia namna hii wayaona maembe mazuri, lakini yako ndani ya fensi ya mtu, yako ndani ya uzio wa mtu. Kwa maana hiyo huna uwezo wa kulichukua lile tunda, labda ukagonge mlango wenyewe, huku nimeona tunda fulani nimevutiwa nalo, jamani nisaidie nalo. Haupo ndani yake, uingie hapo wewe. Anoingia hapa ni yule ambaye ameupanda mtunda ule kisha akauacha free. Mtu anapoona lile tunda limeiva akaamua kulichuma bila ruhusa yako, kwa sababu mti ule umeuacha fi sabilillah, malipo yale yanaendelea ila yaumil qiyama. Jamani, vitu kama hivi tunashindwa kufanya. Hauna uwezo wa kuchimba kisima, Sheikh. Sawa bwana. Kama hauna uwezo wa kuchimba kisima, gharama na fedha ni nyingi, basi hata kupanda mti ambao utatoa matunda watu wale, si watu peke yake, hata wale ndege ambao wanaokula matunda yale, wakati wana yale yale matunda unapata ujira ukiwa ndani ya kaburi. Lakini watu haya hawayataki. Jambo lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au bana masjida, au mtu akaamua kujenga msikiti, akaona Waislamu wanatoka mbali wanaufuata msikiti, Waislamu wanateseka, akaamua wacha niwajengee msikiti. Wakati umekufa thawabu zinakufikia bado. Jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waratha mushafan, au mtu akaamua kurithisha msahafu. Vipi mtu anaamua kurithisha msahafu? Kurithisha msahafu ina tafsiri tofauti tofauti. Tafsiri ya kwanza, kama una uwezo wa kuchapisha misahafu ukaitoa fi sabilillah, watu ikawa wanakaa wakiyasoma maneno ya Allah jalla fi ula, thawabu zinakufikia hata baada ya kufa kwako. Lakini kama huna uwezo wa kuchapisha misahafu, kuna uwezo wa pili. Chukua 1000 yako, 500 yako, nenda mpaka kwenye duka linalouzwa misahafu, kanunue misahafu 5, 10, weka ndani ya msikiti. Wallahi malipo yanakufikia hata baada ya kufa kwako. Misahafu tu shekhe. Lakini wenzetu wanapoyafanya haya tunawadharau. Tuelewana vizuri shekhe? Mtu amekuja hapa na misahafu kama 50 hivi, ameileta kwa watoto wa madrasa au ameileta ndani ya msikiti.
Anaiweka misahafu ile fi sabilillah. Watu wanamdharau na kumsengenya wakisema, sasa pesa yote alonunua misahafu, si afadhali angekwenda fanya kitu fulani akapata faida na familia yake? Wewe itakuwa ndugu yangu umelala kwenye usingizi mzito. Yule mwenzako ameisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaamua kuwarithisha watu misahafu ili baada ya kufa, ikiwa amali zimekatika, ziwe za kwake bado zinamfikia hali ya kuwa amekufa. Wapenzi katika imani, jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, au mtu amemuacha mtoto mwenye kumuombea dua, mwenye kumuombea istighfar, msamaha baada ya kufa kwake, bado thawabu zinakufikia. Na hapa ndipo tunapouona umuhimu wa madrasa. Wazazi wengi hawawajibiki na watoto wao kuwapeleka kusoma dini. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye amekosa maendeleo, ni mtu ambaye yuko nyuma katika dunia. Yoyote mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye hana thamani. Na ukitaka kulijua hilo, waangalie leo walimu wetu wa madrasa, mishahara ambayo wanayolipwa na matajiri ni mishahara ambayo ni finyo, mishahara ambayo ni ya chini. Lakini lau kama itaanzishwa shule, wakaletwa walimu wa shule, ikawa hapa kuna madrasa na hapa kuna shule, zote ni za mtu mmoja, wallahi walimu wa shule watachukua mshahara wa juu na walimu wa madrasa watapewa mishahara ya chini. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nenda na uzunguke kwenye ulimwengu huu, ukaulize mshahara anaopewa mwalimu wa madrasa, alafu uulize mshahara anaopewa mwalimu wa shule, wallahi kuna tofauti kubwa sana. Na hii yote inaonyesha ya kwamba watu wameidharau dini yao, ya kwamba hii dini yao haina thamani katika dunia. Na siku zote walimu wa madrasa ambao wanafundisha madrasa wanaonekana ni failure, ni watu ambao waliofeli kimaisha wakaamua kuja kujiziba na kujistiri kwenye madrasa. Huu ni ushenzi watu waliokuwa nao. Lau kama unaijua thamani hii, usingekaa na kumsema vibaya mwalimu wa madrasa, kwa sababu ili mtoto huyu awe atasimama baada ya kufa kwako kukuombea msamaha mbele ya Allah jalla fi'ula, ili mtoto huyu liwe ni tunda ambalo kila siku baada ya kufa unapata thawabu, ni sharti mwalimu wa madrasa aweze kukaa naye chini ili aweze kumfundisha dini ya Allah jalla fi'ula. Lakini leo unakwenda kumdharau mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo la mwisho, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au amemuacha mtoto mwenye kumuombea msamaha kwa ajili yake baada ya kufa kwake. Rawahu al-Bazzar, hadithi hii imepokewa na al-Bazzar, utaipata kwa nambari 149. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3602. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathin, yanakatika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu. Mimi na wewe wakati ule tumefungwa kama pipi, tumefungwa kama peremende, nguo nyeupe ambayo haina rangi tofauti, ni nyeupe, nguo ambayo haina marembo yoyote. Wakati ule ikiwa umefungwa kama peremende, amali zako zote zimekatika isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadakatin jaria, Jambo la kwanza ni swadaka yenye kuendelea. Swadaka yenye kuendelea ni kama mfano wa mambo yaliyotajwa na Mtume kwenye hadithi iliyotangulia. Kwa ufupi, ni kama mfano umejenga madrasa, wale watoto wanaosoma ndani ya madrasa ile, thawabu zinakufikia ndani ya kaburi lako baada ya kufa kwako. Au umejenga msikiti, watu wanaswali na kufanya ibada ndani ya msikiti ule, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au umejenga nyumba za mayatima, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au kuwachimbia watu kisima. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule ambaye mwenye elimu hiyo. Mfano wake ni kama mwalimu wa madrasa ambaye anawaelimisha watoto wenu, mukaenda kumuona hana maana, hana thamani kwenu, wala hana uzito na umuhimu kwenu. Mwalimu ambaye anawafundisha wale watoto wako, ile ni sadakatun jaria. Leo unamdharau kwenye dunia, lakini yauma alqiyama utakwenda kuyaona malipo ya mwalimu yule jinsi yalivyokuwa makubwa mbele ya Allah. Leo wazazi wanakuja kiholela, wanawatukana walimu wa madrasa wenye kufundisha maneno ya Allah jalla fi ula, wenye kufundisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawaona hawana thamani, ni sawasawa na watoto wao wanawatukana, lakini mbele ya Allah wana thamani kubwa. Alulama warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Jambo la pili ni hilo, au ilmin yuntafa'u bihi. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye mwenye kumuombea dua mzazi wake. Hii ni amali ambayo itakayoendelea. Mzazi wangu, mzee wangu, unatakiwa usimame imara juu ya kumjenga mtoto wako katika dini wakati ule umeanguka, ili aweze kukuosha, kuficha aibu za mwili wako, kwani hakuna mwanadamu ambaye hana aibu katika mwili wake. Wakati umekufa, mtoto wako wa kiume umemfundisha dini, anakuja kuuosha mwili wako, anakuvisha sanda, anakusalia, anakuzika. Hiyo ni thamani ya mtoto wakati unamfundisha masala ya dini. Lakini leo watu wameipa thamani shule kuliko madrasa. Hatujaambiwa tusisome shule, tumeambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Lakini haukuambiwa uishilie hapo, soma ilmu ambazo zitakuwa na faida yako kwenye dunia. Lakini kwa nini leo tunaipuuza madrasa? Inafikia mahala leo kwamba thamani ya madrasa hakuna. Waangalieni watoto wanaosoma madrasa leo, wako tofauti na watoto wa shule. Mtoto yule yule anapokwenda shule, wallahi uniform ina pasi, ukimwangalia ana begi zuri, ukimwangalia ana viatu vizuri, ukimwangalia yuko smart, anaenda shule, na pengine mzazi kamshika mkono anampeleka shule, na ukikiangalia ni kijitoto kidogo kimeraushwa saa 12. Lakini wallahi njoo madrasa Sheikh, mtoto huyo huyo amekuja madrasa ikiwa amejaa matongo kwenye macho yake, akiwa amejaa devuo au mate yameshuka katika uso wake, kupiga mswaki hajapiga. Uniform ukiangalia ina ramani ya kila sehemu ya Uganda, Tanzania, Burundi, ipo ndani ya uniform. Kisha alafu watarajia mtoto huyu ambaye unampeleka madrasa kwa kutoithamini na kuiona ni kheri kwako, aje akuombee dua baada ya kufa kwako? Never ever, haiwezekani. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim Kwa nambari 1631. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 793. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.